Na kusikia kuhusu yule ambaye aliwahi kuwa na mahusiano na wewe kwamba ameachana na yule ambaye pengine aliingia naye kwenye mahusiano baada ya wewe kuondoka. Hapa namzungumzia Manara. Bado tuko kwenye story ya Manara. Manara na Zaylissa, kuna tetesi kwamba wameachana na wanatupiana vijembe huko, kila mtu hataki kile ambacho kilikuwa zamani kiendelee kuwa. Lakini kinachokushangaza wewe, na basi na mimi kinanishangaza, aliwahi kuwa na mahusiano na Haji Manara na mpaka akafunga ndoa. Hapa namzungumzia Rushaynah. Amecheka sana na ameonyesha kwa namna gani amefurahia kile ambacho kimetokea. Nipo na Pimbi kwa ajili ya kupata fakti zake. Pimbi, kwanza hebu tuanzie hapa.
Yeah.
Haji Manara na Zaylissa kuachana, kuna uasilimia wote kwamba wewe kama Rushaynah uanze kufurahi na kuonyesha kwamba umefurahishwa? Kama sio unafiki ni nini?
Ni unafiki, ni unafiki wa kupindukia, lakini ukiachana na unafiki lazima tukubali na tukubaliane kwamba Rushaynah aliachana na Haji Manara
Ndio. Upurukushani.
akiwa hapendi.
Yeye hapendi.
Yes, yeye hapendi, au kama alipenda basi huenda baadaye alikuja kujuta kwa nini aliachana na Haji Manara.
Kwa nini?
Wakati Rushaynah anakuja kwa Haji Manara hakuna mtu alikuwa anamfahamu Rushaynah.
Ndio. Akaanza kusema wewe mwanasheria wangu.
Yes, mwanasheria wangu, meneja wangu, nini, vitu vikawa vingi. Lakini baadaye tukaanza kumuona Rushaynah anakuwa mkubwa na mahusiano yakafuata, ndoa ikafuata. Maana yake Rushaynah alikuwa mkubwa. Baada ya kuwa mkubwa, ule ukubwa haukudumu kwa muda mrefu kwa sababu waliachana. Na kwa sababu ukubwa ule alipewa na Manara, maana yake ukubwa ukaisha kwa sababu Rushaynah hakuwa na kitu cha kujiongeza. Sasa kwa nini yeye afurahi mahali ambapo palimshinda? Anafurahi na mwenzake kumshinda. Naye anatuonyesha ni wazi kabisa kwamba ana mapenzi na Manara.
Ndio.
Hilo liko wazi, halina ubishi.
Tafsiri yake ni kwamba Zaylissa amini Rushaynah, hata leo Manara akisema anataka kurudiana na wewe, yuko radhi arudiane naye.
Upo uwezekano, uwezo ukaribishia, kwa sababu unafurahia vipi? Yaani wewe ex wako ameolewa akaachika, wewe unafurahi for what? Yaani katika mazingira ya kawaida.
Yale yale ya Dula.
Wewe ulikuwa na ex wako mkaachana, kila mtu akafanya maisha yake. Ex wako akaoa akafunga ndoa na mtu mwingine ambaye ni Manara, wakaachana,
Wakaachana. Wewe unaanza kuumia.
wewe unaanza kufurahi. Maana yake nini? Ulikuwa unaumia na ndoa yao, si ndoa uhalisia huo?
Ndio. Ndio kweli.
Au unasemaje shehe wangu?
Kweli.
Maana yake ulikuwa unaumia. Kama ulikuwa unaumia, maana yake ulikuwa una mapenzi na Manara. Kwa hiyo Rushaynah ametuonyesha wazi kabisa kwamba yeye na Dulla Makabila wako kwenye chungu hicho.
Wote wanataka kurudi nyuma.
Wote wanataka kurudi nyuma na wote waliumizwa. Dulla aliumizwa na Zaylissa, na Dulla ana mapenzi mazito na makubwa kwa Zaylissa, lakini Rushaynah aliumizwa na kuachana kwake yeye na Manara.
Ndio.
Na anatuonyesha wazi kabisa kwamba ana mapenzi mazito na Haji Sunday Manara bado yapo. Kwa hiki alichokifanya ametuthibitishia bila kuweka ukakasi. Unajua mimi ni mtu wa kunyoka.
Ni sahihi kwa Haji Manara kurudi kwa Rushaynah kwa wale wote ambao ilitokea vijembe, kujibizana, kupeana madongo. Ni sahihi?
Watu kurudiana ni kawaida. Watu wanaweza kaachana wakarudiana. Umeelewa? Lakini kidini labda warudi kwenye mahusiano ya kawaida ambayo hayampendezi Mungu.
Sio ndoa tena.
Ndoa Rushaynah hajaolewa. Maana Rushaynah ili Haji Manara amuoe, inabidi Rushaynah naye angeolewa kama vile alivyoolewa Zaylissa, alivyoolewa, alivyotoka kwenye ndoa ya yeye na Dulla Makabila akaingia kwenye ndoa ya Haji Manara.
Akaachika. Haji Manara.
Maana ilibidi Rushaynah naye awe ameolewa huko kwingine akaachika, then Manara alikuwa na haki zote kumuoa Rushaynah.
Au okay.
Lakini kwa sasa ni ngumu kumuoa kwa sababu
Alimpa talaka
alimpa talaka. Yes. Labda watu ambie walipeana talaka zisizozidi 3, hapo tunaweza tukaelewa.
3. Okay.
Sasa nimekuwa nikiunganisha doti nyingi sana na kuona kwa namna gani ambavyo Manara amekuwa na mahusiano na watu tofauti tofauti. Kwako mtu gani ambaye alikuwa anakupendeza kuona au kuendelea kutamani kusikia Manara yupo bado na mtu fulani wa afya na kuzikana?
Kwangu mimi, kwa maoni yangu, hawa wanawake wote ambao wamepita hivi karibuni kwa Manara, sijaona mwanamke ambaye aliweza kujaribu kuiheshimu ndoa yake ama kumheshimu mwanandoa wake. Ukiniuliza nitakujibu kwa nini. Wengi waliolewa na Manara hivi karibuni wanakuwa na wao ni wanapeleka kila kitu mitandaoni kama alivyokuwa yeye mwenyewe Manara. Lakini kama nakumbuka mwanamke wa Haji Sunday Manara, kabla Manara hajaingia kwenye ndoa ya RUSHAYNAH aliyekuwepo naye yule, hakuwa na mambo mengi.
Na Rushaynah aliyokuwa naye yule. Kwa mpole tu.
Walivyoachana hatukumuona mitandaoni, hatukumuona kwenye media, hatukuona akizungumza madhaifu ama wasifu wa Manara, hatukuona kokote. Issue ilikuwa very low, na ile issue kuwa low manake walilindiana heshima, hawakudhalilishana.
Lo.
Manake wawili wale hakuna udhalilishaji baina yao, yaani wameachana in peace way, kitu ambacho yes kina afya.
Nenda kafanye yako na mimi nifanye yangu.
Kwani tuanze kudhalilishana kwamba bana ulinyanyasa watoto wangu, mwingine huku ulimtongoza binti wa baba yangu wafanya kazi, yani tunaanikana sasa.
Kelele nyingi.
Yani mimi nakuanika na unanianika tu, yani wanaanikana kwa kifupi. Sasa hii haina afya, haina afya. Kuachana haimaanishi kwamba sasa ndio muanikane mabaya na mazuri. Mkiachana achaneni tu kwa heri na salama, na kila mtu afanye shughuli zake. Huyu asimzungumzie mwenzake na wala huyu asimzungumzie mwenzake. Iwe ni madhaifu au wasifu, tulia tu, endelea na maisha yako.
Sawa, Pimbi, tumalize na hili. Harakati zote hizi zimeendelea. Ikitokea wawili hawa wamesemeana, Haji Manara pamoja na Zaylissa wakawa sasa wameamua sasa kuishi pamoja tena kama zamani. Unaiona picha ya Dulla Makabila na Rushaynah itakuwaje? Kwa sababu walikuwa wanafurahia.
Aibu. Kinachofuata hapo ni aibu kwa RUSHAYNAH, kinachofuata hapo ni aibu kwa Dulla Makabila, kwa sababu mmesherehekea watu kuachana, lakini wao wakaweza kuhimili vile vishindo wakarudiana, kwa sababu hawajatalakiana.
Aibu kwa Dulla.
Ni vuguvugu tu za kurushiana maneno, kitu ambacho unaweza kukuta mashehe wakawaweka kati watu wazima, watu ambao wanamudu Manara wakamweka kati Manara, wanamudu Zaylissa wakamweka kati Zaylissa, wanasikiliza utaolewa ndoa ngapi? Manara bwana sikiliza, utaoa wanawake wangapi?
Wapi?
Tulia, unaelewa? Watu wanaweza kukaa chini wakamaliza tofauti zao na maisha yakasonga.
Sawa.
Na mimi naamini hapa mpaka sasa tunavyoongea, naamini kuna watu wanafanya jitihada za ziada kuokoa ndoa ya Zaylissa pamoja na Haji Sunday Manara, especially familia yake, watu wake wa karibu. Naamini kuna watu pia ambao ni ndugu wa Manara ama washikaji wa Manara, hawapendezwi na Manara kuoaoa ovyo, hawapendezwi, hawawezi kumwingilia, kumcommand, lakini I know hawapendezwi. Sasa wale wote ambao hawapendezwi, kipindi hiki ambacho Manara yupo katika ugomvi na mtu wake, wao wataitumia hii fursa kukaa na Manara na kuzungumza naye.
Sawa sawa.
Exactly.
Mimi naitwa D3 mjumbe wa burudani. Hii ni Kajenjere TV. Endelea kubakia hapa, kisha kwamba una subscribe na unabonyeza alama nyekundu imeandikwa hivyo, lakini pia bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata taarifa zetu. Nyuma ya kamera au mfundi mitambo wetu siku ya leo alikuwa ni Junior mtaalamu huyu, Kibigi mwenye kashiba, na kisha tunang'aa kama ambavyo unatuona. Endelea kufuatilia michezo kutoka kwa Chidi mtaalamu huyu, lakini pia endelea kufuatilia michezo kutoka kwa Ramadhani Amini Kijeba Rama, lakini pia endelea kufuatilia kile Hard News pamoja na stori zote za taifa linaendaje kutoka kwake Zainab. Asante, hii ni Kajenjere TV.